Sawa, tuwazungumzie hao MC Alger ambao ni wazuri kwenye defending. Alex Ngereza.
Kuna maeneo matatu ambayo ni bora zaidi kwa MC Alger. Kwanza ni collectively ni timu ambayo inajilinda vizuri sana.
Naam.
Na ndio maana unaona hawajaruhusu magoli mengi kwenye michuano hii kwa msimu huu, kwa sababu wana sanaa nzuri sana ya kujilinda. Lakini cha pili ni tactical awareness kwa mtu mmoja mmoja.
Naam.
Ina wachezaji wengi ambao kiufundi ni wazuri miguuni, yaani hawabahatishi wanachokifanya. Nakumbuka mechi dhidi ya Mazembe walipata bao kupitia mkwaju wa penalty, eh? Na ndio penalty pekee ambayo iliwapa ushindi kwenye ule mchezo.
Ushindi.
Angalia namna ambavyo ile penalty ilipatikana. Kuna watu wanabaki kusema mwamuzi alikosea, kuna watu wanabaki kusema kwamba ilikuwa yuko sahihi.
Ukiwemo wewe. Kwa nini usiseme tu mimi? Kwa nini usiseme tu wewe ulisema?
Sasa ndio maana nimesema watu wanabaki kusema kwamba ni open.
Hapana.
Sema na wewe miongoni.
Ungeweka tu sawa kwamba miongoni mwa watu ambao wamesema ile haikuwa penalty ni mimi hapa.
Mimi sasa nataka
Sasa wewe mbona unakimbia na kusema kuna watu?
No, nimesema kuna watu wanasema ni goli ilikuwa penalty, kuna watu wanasema sio penalty. Ndio maana nimetaka kuzungumza side zote. Halafu nikwambie kitu kimoja.
Naam.
Kwamba wale ambao wanasema sio penalty kuna namna nao wameona. Wanaosema ni penalty kuna namna nao pia wameona.
Wameona.
Kwa nini mwamuzi aliweka katikati?
Hilo halikuwa la msingi.
Yes.
Tuachane nalo. Turejee kwenye hoja yetu.
Ni kwa sababu ya namna ambavyo ile goli limepatikana, ile nafasi imetengenezwa.
Naam.
Nilikuwa nazungumza ufundi wa mchezaji mmoja mmoja, namna ambavyo anaweza kumhadaa mwamuzi na namna ambavyo anaweza kulazimisha tukio anufaike yeye.
Naam.
Timu yake inufaike.
Yes. Ukitazama ile video baadaye utapata muda utarejea ile video. Mchezaji alishagundua kwamba yupo kwenye eneo ambalo ni eneo la hatari, lakini mbele yake tayari kuna watu, lakini pia pembeni yake kuna watu ambao automatically wanamkaba yeye. Ina maana ule mpira hawezi kudumu nao akafanikiwa kwenda kutoa pasi ambayo inaweza kwenda kuzalisha bao. Alichokifanya ni kutengeneza mazingira ya kutegea mguu wa mtu aguswe ili aende chini.
Chini.
Lakini alivyoguswa, ameguswa katikati ya mstari wa 18, na ndio maana imechanganya watu. Ila alishaona kabisa kwamba hapa nilipofika mimi tayari nimeingia. Kama nimeingia mimi natakiwa kuwalazimisha mguu wangu mimi uguswe hapa. Ndio maana ukiangalia ni kama alibendi kidogo. Sasa watu wengine wanasema sio penalty kwa sababu yeye waliona kama mwili wake yeye mchezaji alijiongeza mwili kwenda kuguswa.
Sawa.
Lakini kikawaida kile ni kitu ambacho kwa mchezaji yote ambaye anajua mpira kwenye maeneo yale ya aina ile inabidi ujiongeze kwenye mazingira yoyote, na ndicho kitu ambacho amekifanya.
Mfano Bernard Morrison
Yes, au Bernard Morrison. Ndio ufundi tunazungumza kwa mchezaji kwamba namna gani ambavyo wewe mwenyewe unaweza kujinufaisha na tukio kwenye tukio ambalo haukuwa unaweza kunufaika.
kwa kumlazimisha
Unajiongeza, umlazimishe mtu akufanyie makosa.
Sawa Alex Ngereza, turejee kwenye hoja yetu ya msingi ya MC Alger kuwa timu nzuri na wamefunga goli mbili tu.
Hapo tayari nilikuwa naeleza kitu cha kwanza, namna ambavyo timu inajilinda vizuri
Umenielezea kuhusiana na uwezo
anavyojilinda.
na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, namna ambavyo anaweza kulazimisha matukio, na mfano wa tukio ndio nilikuwa nakwambia.
wa mchezaji mmoja mmoja. Yes. Yes, naam.
Yes, la tukio. Kitu kingine ni timu nzuri sana kwenye mipira ya pembeni, cross, kwenye mipira ya juu. Ni timu nzuri sana. Sasa ukikuwa unakutana na timu ambayo inategemea mawinga wake kucheza kutengeneza nafasi kupitia cross, maana yake ni lazima uwe na mabeki ambao wanaweza kucheza mipira vizuri, mipira ya juu.
Unajua
Kama huna mabeki ambao wana uwezo mzuri wa kucheza mipira ya juu, maana yake inabidi umtegemee goalkeeper wako kukusaidia kusevu sana kwenye hiyo mipira.
kusave.
Kama goalkeeper naye hana uwezo wa kukusevu kwenye hiyo mipira, maana yake inabidi wewe sasa usiwape nafasi ya kutengeneza nafasi kupitia pembeni. Maana inabidi wale mawinga wake muda wote umewabana. Ukiwabana vizuri, maana yake mipira watairudisha ndani. Wakirudisha ndani, watashambulia eneo la katikati. Wakishambulia eneo la katikati, kwa sababu hawana ufanisi mkubwa eneo la katikati, maana yake utakuwa umewini. Kwa moja ya vitu ambavyo ni strength kubwa ya MC Alger ni kushambulia na mipira ya cross. Kwa Young Africans wanapaswa kuhakikisha kwamba wanawazuia MC Alger wasiweze kucheza hizo cross. Watawezaje? Ni mwalimu arudi ameshaona hicho kitu, naamini hivyo, Atarudi kwenye uwanja wa mazoezi, atalirekebisha hilo na watafanikiwa kuizuia MC Alger. Apart from that, tutasubiri sasa dakika 90 za kuaje. Mbinu nyingine ambazo timu kutoka ule ukanda zinatumia, kwa maana ukanda wa kaskazini, ni kupoteza muda pasina kumiliki mpira. Yaani yeye hamiliki mpira lakini anapoteza muda. Utaona mipira itatolewa sana nje, mipira mingi sana. Yaani itapigwa pasi 3 4, mpira utatolewa nje. Ukitolewa nje mtapaka muende mrushe mfanyeje, mnakuta dakika 45 za kwanza mmecheza hata dakika 38. The rest watu wamepoteza poteza muda kwenye mazingira ambayo wewe mwenyewe yani huelewi kuwatoa mchezoni.
Kuanzisha vurugu,
Yes. Mara imetokea tu migongano kidogo inakuwa kesi kubwa. Yaani wana purukushani nyingi ambazo zinaweza kusababisha muda kutumika mwingi kwenye purukushani kuliko muda wa kucheza mpira.
kucheza.
Ni miongoni mwa vitu ambavyo Yanga wanapaswa kuwa navyo kwa tahadhari, kwamba sehemu ambayo sio ya lazima kucheza faul, achana nayo, kwa sababu kucheza faul ukimgusa tu kidogo atalala, akilala ndo muda unazidi kusogea. Ukumbuke wao wanakuja kucheza hii mechi wakiwa na faida ya kuongoza, ya kuwa mbele kwa alama moja.
Dimbani.